Kuna rafiki yangu alienda kusoma kule Ulaya, alisoma chuo kikubwa sana kinaitwa Leeds. Kwa wale ambao mnafahamu mambo ya masomo, basi chuo cha Leeds, Leeds University huko Uingereza. Yeye alifika kule, siku anarudi, basi alinionyesha zile picha alikuwa anapiga akiwa chuoni, na kipindi hiko hamna hata zile simu sana za kusema anatuma mitandaoni, alikuwa yeye amepiga picha na kuhifadhi kwenye albamu yake. Kwa hiyo niliona picha sana za maeneo ya anasa na niliona maisha kule bwana Ulaya, niona kama mazuri sana. Nikamuuliza, mbona umetoka Ulaya na umekuja huku, na kipindi hiko mimi nimemaliza form 4 na kwa hiyo tulikuwa tukifundisha masomo pamoja, tukifundisha tuition pamoja, kufundisha masomo ya ziada kwa wanafunzi, kwa sababu nilikuwa nimemaliza form 4 na yeye sasa amemaliza chuo kikuu Leeds katika upande akiwa ni engineer upande wa electronics, electronic engineer akimaliza Leeds University. Amekuja tukakutana mtaani, basi mimi nikawa nafundisha tuition, masomo ya ziada kwa wanafunzi baada ya kutoka mashuleni, na yeye tukaungana tukaanzisha kituo tukawa nafundisha pamoja. Lakini katika stori nyingi sana nilikuwa nikizungumza naye kujaribu kumdadisi, wewe unatokaje Ulaya na elimu yako kubwa namna hii, na unakuja tunaanza kushika chaki pamoja huku na maisha huku kidogo mpaka tupate pesa ni kwa shida sana. Hakuweza kufunguka sana, lakini kwa ufupi alinionyesha kama si kila kitu unachokiona kwa macho unadhani ni chenyewe, na si kila kitu unachokiona pengine unachokisema ni mafanikio, si mafanikio kwa mtu mwingine. Mi kwangu mimi nilihisi kama yeye tayari pale ameshafanikiwa, kwa sababu kwanza ameenda Uingereza na inakuwaje kule Ulaya amekaa labda amemaliza chuo kikubwa na hata fani kubwa, ni engineer sasa wa electronics, na inakuwaje sasa anatoka kule anarudi tena mazingira ya chini kabisa Afrika, na mazingira kabisa ya chini ambapo tunaenda kufundisha kutafuta shilingi 10,000, 15,000 labda kwa siku. Lakini yeye kumbe kule Ulaya alihisi kama mazingira si kweli, haikuwa ndoto yake. Mafanikio yake ilikuwa sio kusoma pengine kukaa kule Ulaya, ilikuwa mafanikio yake, mafanikio yapo kwenye nafsi yake mwenyewe. Mafanikio ilikuwa ni siri ya nafsi yake na ndoto zake. Na kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa na tabia mtaani katika jamii zetu tunazokaa, watu wanataka kufananisha na mtu mwingine, ama kuna wakati ambapo wao wanataka kukufanya uwe kama mtu mwingine, na wanataka kila wakati wanataka kukuweka kwenye ngazi fulani, kukufanya kama nani, kama mtu fulani alivyofanya. Na hiyo ni changamoto kubwa sana, na nafikiri ni tabia ambayo tunaweza tutakiwa kuiacha, kwa sababu endapo utataka kumlinganisha mtu mwingine na mtu mmoja na mwingine, hawa watu ni tofauti, wana ndoto tofauti, hata kama ni mapacha, wana namna tofauti wanavyofikiria, na hiyo ni ya msingi sana. Na ndiyo maana sasa mfumo wetu wa elimu na mtihani, kwa sababu wanafunzi wote tunataka kufananishwa, kufundishwa masomo yale yale, kufundishwa masomo yale yale, muhtasari, yani sorry, syllabus ile ile, si ndio? Syllabus ile ile na kila kitu cha namna ile ile, tunavaa sawa sawa, tunafanana kama uniform, tunafikiria wanataka, tunalazimishwa kuwa kama wale wale, na hizo falsafa ya hivyo imekuwa sana inaenda mpaka kwenye jamii, mpaka jamii tunazoishi, kwamba mara nyingi wanataka ukifika umri fulani wanataka kuona kama mwenzako labda amefikia hatua fulani anafanya kitu fulani, wanataka wewe tena ufanye kama hivyo. Ama kwa hiyo imekuwa ni jamii inaanza kukujudge wewe kwamba yaweza kuwa hutaki mtoto, lakini jamii inataka ulazimishe upate mtoto. Yaweza kuwa hutaki kuolewa, yawezekana hutaki kuolewa, lakini jamii inataka kukwambia uolewe. Yawezekana kwamba baba yako anataka usomee udaktari, lakini wewe hutaki, unataka kufanya sanaa ya mziki pengine au kucheza mpira. Yaweza kuwa wewe unahitaji kuwa mwanasiasa, lakini kuna watu wanakwambia uwe pasta au mhubiri wa dini ama kitu gani. Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa sana kwenye jamii zetu za hasa za Afrika, ambapo unakuta jamii kuanzia familia inamlazimisha mtu kuwa mtu fulani. Nimekutana na watu wengi sana wakati nasoma ambao wengi waliolazimishwa na wazazi wao kusoma fani fulani, kwa sababu tu baba alikuwa mwalimu, anamwambia mwanaye, anamlazimisha mwanaye naye asome awe mwalimu, kitu ambacho hakitofanya kazi kamwe. Na hapo kama nilivyokuambia awali, mafanikio ni ndoto ya mtu, ni siri ya mtu, iko moyoni mwake. Ni ngumu sana kusemea mtu mwingine Hasa anapoanza kuwa amejitambua na miaka 18 anaanza kufanya maamuzi yake mwenyewe, ni vizuri kumwacha yeye akaamua. Jamii zetu kuanzia hasa ngazi ya familia zimekuwa zikilazimisha watu kusoma au kufanya vitu ambavyo wao wanahisi ndivyo sahihi. Hata zamani kidogo ilikuwa wazee ama mababu au baba, familia inamwamlia hata mtu wa kuoa. Yaani wewe unatakiwa mtoto wetu au umekuwa sasa, unatakiwa tumekuletea binti hapo umuoe. Kitu kama hicho ni hatari, kwa sababu unalazimisha kitu ambacho hakipo kwenye nafsi ya mtu mwingine. Imekuwa ni hivyo hivyo mashuleni. Mimi kama ningekuwa ninasema labda ninashirikishwa labda nitoe maoni yangu kuhusiana na mitaala yetu ya elimu, ningesema kila mtu afundishwe anachohitaji. Kila mtu aseme afundishwe anachohitaji kwa muda anaohitaji na aende akafanya anachohitaji. Mfano mimi pia ni mzazi ambaye na watoto, ambapo sitaki hata siku moja kumlazimisha mtoto afanye anachokihitaji mimi. Nataka kumsikiliza yeye kwanza anataka nini, alafu nitampa muda afanye yeye anachokihitaji. Na hakika tukitoka kwenye hiyo dhana ya kulazimisha watu wafikirie kama sisi, watu wafanye tunavyotaka sisi, watu tuwalinganishe watu kwa kufata kwamba tuna tayari daraja fulani au namna fulani kama rula hivi, tunataka watu wote tuwakalishe kwenye rula na kusema wewe umezidi, wewe umemrefu sana, wewe mfupi sana, wewe punguza uzito wako, wewe punguza nini, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila mtu ana ndoto yake. Hiyo jambo la msingi sana. Na hivyo ni kwa ufupi kuhusiana na habari ya watu kutaka kujilinganisha na watu kulazimishwa kuwa kama watu wengine. Kuna kitu kinaitwa conformity. Conformity. Na jamii nyingi sana zimekuwa zikiwanyanyapaa watu ambao wanafikiria tofauti na wao walivyo, wanafikiria tofauti na walivyo jamii inavyowapangia. Mfano, jamii yako inataka uolewe, ukiwa kama hujaolewa basi kila wakati utaitwa majina mabaya. Kama mimi mwaka huu 2017 niliitwa majina mengi sana, yule pale kachizi, yule kwa mwehu, kwa sababu haiwezekani unaacha udaktari na unakwenda kwenye kilimo. Lakini mimi sikutaka, ni ndoto yangu haikuwa huko, ilikuwa kwa upande mwingine. Nilisoma sana udaktari, lakini nilitaka pia kujiajiri na nikaona fursa iko sehemu nyingine ambapo huko hamna. Na hiyo ni jambo la msingi sana. Labda pengine kingine ambacho ningependa kuambia rafiki yangu kabla muda hujatuishia ni kuhusiana na changamoto za mafanikio. Inaweza fika muda ambapo kweli utafanikiwa na huenda jamii ikaanza kuona umefanikiwa. Japo hata wewe unaweza ukasema labda hujafanikiwa, lakini jamii ikasema umefanikiwa. Kila neema huja na majaribu yake. Kila jambo zuri huja na mitihani yake. Na mara kadhaa unaona mafanikio yanasema huleta mashetani na malaika. Mashetani namaanisha devils. Na maana kuna watu wabaya sana watakuja kushambulia na kukuharibu, kukuharibia au kukufanyia kukuhujumu kwa sababu tu umeweza kumudu kupiga hatua. Na mara nyingi sana inatokea kwenye jamii, itaanza na watu wako karibu. Watu wako karibu ni inaweza kuwa ni hatari zaidi kuliko hata mtu wa mbali, kwa sababu wao walikuwa wanakuambia usianzishe biashara fulani, na lakini ukaianzisha, na ukishaianzisha unatengeneza uadui tu. Hata kama wewe uadui hutaki, utatengeneza uadui. Imenikuta mara nyingi sana katika biashara zangu, sababu wale ambao mara nyingi walinipinga nisifanye kilimo, baada ya kuona ninafanya kilimo kwa mafanikio makubwa, walianza tena kupitia hatua ya kutaka kuhujumu. Wengine walimudu kuhujumu zile juhudi zangu ambazo nilikuwa nimeshaonyesha kwamba hii kazi imeenda vizuri na biashara zangu katika kilimo ambacho sasa wao mwanzoni walikuwa wakipinga, na hao ni watu wa karibu sana, na ndicho kitu cha kusikitisha sana. Kwa hiyo kuna watu ambao watakupinga kwenye aidha ni ofisini pale kwako, aidha ni kwenye familia, aidha ni kwenye biashara. Usikate tamaa. Na mara nyingi sana mimi kitu ambacho nafikiria na cha muhimu sana wakati unakutana na watu wa namna hiyo, kawaida ukianzisha duka lako la labda umeamua pale mtaani kwako ukaanzisha kitu ambacho duka lako kama kioski kidogo tu, labda mtaji wako shilingi 100,000 au 200,000. Hakuna mtu atakayekuongelea, hata kila mtu atapita pale. Kuna watu marafiki sahihi na unasema kwenye mafanikio kuna watu kama malaika wanakuja. Nimekutana nao pia malaika wengi sana ambao wamenisaidia kwa moyo wao mmoja, hata kama hatukuwa na udugu wa damu. Wamenisaidia sana mawazo. Nimekuwa na wengine wamesafiri hata kilomita 6,000 kunitafuta mimi na tukaongea.
Lakini yule ambaye unakaa naye nyumba moja, pengine hakuweza kusupport kile ambacho, hakuweza kusupport ambacho nilikuwa nafanya. Na unaona, kwa hiyo kuna watu mimi kwa ushuhuda wangu, usitengeneze inapokuja swala la mafanikio na swala la kutimiza ndoto zako, usimwangalie mtu ni nani, usiangalie mtu kwa ubini wake, angalia mtu kwa falsafa yake, angalia mtu mwenye ndoto zako. Yaweza kuwa ni mtu rafiki yako, lakini kwenye ile eneo hakuelewi, hakuamini. Huyo mtu huweza kumshirikisha mambo mengine, lakini sio ndoto yako. Mtafute mtu wa ndoto yako, mshirikishe jambo lako lile ambalo unataka kumshirikisha, hata kama ni wa mbali kiasi gani, hata kama si umjui, umekutana naye kwenye gari, kama atakuelewa pale kwenye gari na mkaongea vizuri, yafaa huyo mtu mshirikishe hiyo ndoto yako, huenda akawa ni msaada wako, huenda ni malaika. Nimekutana na malaika wengi sana ambao wamenisaidia kunipa mawazo. Nisingekuwa hapa bila wao. Wengi sana. Nimekutana na watu wengi sana ambao wao wenyewe kwa muda wao wenyewe walinipa ushauri, wao kwa muda wao wenyewe walitenga muda wao wa kuhakikisha kwamba nafanikisha ile ndoto yangu. Na cha kustajabisha ni wa mbali sana. Walio wengi ni wa mbali sana kuliko wa ndani. Nikisema wa ndani maana nasema familia na marafiki. Rafiki ambao wengine niishi nao, nikala nao pamoja, tukatoka pamoja jioni kila jioni. Nilivyowapa yale mawazo yangu hawakuyaelewa. Lakini kuna watu wa mbali zaidi nilivyowapa mawazo tukazungumza, wakanielewa zaidi kuliko hata mtu wa karibu. Kwa hiyo unapokwenda kutimiza ndoto yako, rafiki yangu, usiangalie unaenda utakutana na nani. Yeyote utakayekutana naye, kama atakuelewa, shirikiana naye. Nimekutana na maadui pia ambao niseme ni devils au mashetani, na hao walikuwa tayari hata yani wanaumia sana pale ambapo mafanikio yale ambayo mwanzoni kwa sababu wao wanataka kile kitu nisikifanye, sijajua kwa sababu gani. Aidha walikuwa wananihurumia, yawezekana, au walikuwa na hawapendi tu nifanye nithubutu, au kwa vyovyote vile sijui. Na hiyo huwa inajitokeza tu katika maisha. Kuna watu ambao katika maisha yako watakupenda tu bila sababu, na kuna watu katika maisha yako watakuchukia tu bila sababu. Mimi nimekuwa mtu wa tofauti kidogo. Huwa sitoi, sitilii maanani yule aliyenichukia bila sababu. Natilia sana maanani aliyenipenda bila sababu. Na wale ambao walichukia, mfano wakafika hatua mpaka wanahujumu zile miundombinu ya mashamba, pengine anaharibu hata mazao, wanahujumu kwa namna yoyote ile. Sikupoteza muda. Na hiyo ni ujumbe mkubwa sana. Sikupoteza muda kutilia maanani yale mambo yao. Ni sasa mimi nilifanya kipindi hiko, nililinganisha kama niko nacheza masumbwi, labda niko masumbwi. Kwa wale ambao ni wazoefu wapenzi wa michezo kama mimi, kucheza masumbwi ina maana ni ile michezo ya ndondi ya mangumi. Kwa hiyo ukiwa ni wewe ni mpiganaji huko kwenye stage, sasa uko unapigana na adui yako, labda pengine ndio unawania labda taji fulani. Ukianza kusikiliza sana wale wanaokuzomea kule nje, utapoteza focus, utapoteza muda mwingi sana, kwa sababu unasema yule si ameanguka atashindwa. Na maana wewe akili yako kubwa sana unaweza kuangalia wale wanaokuzomea, unashindwa kuconcentrate kitu ulichokifanya. Mimi kamwe huwa sitolei maanani mtu ambaye anakwenda kuhujumu, ambaye tuseme mimi namuita naita shetani. Huwa situmii muda kumjibu, huwa situmii muda kumshambulia, huwa situmii muda hata kidogo, kwa sababu ukitumia muda, yeye lengo lako ni wewe utoke kwenye njia uliyopitia. Yeye lengo lako ni kukutoa pale kwenye reli. Yeye lengo lako wewe upoteze focus. Sasa mimi na ukishajua kwamba lengo lake ni hilo, ni anapokujaribu kutoa kwenye reli, hakikisha kwamba ndio unafanya vizuri zaidi. Mimi mara nyingi sana uimara zaidi umekuja pale ambapo unaposhambuliwa uwe imara zaidi. Na kuna mhubiri mmoja aliwahi kusema, ukiona mafanikio, umepata mafanikio, washukuru zaidi maadui zako. Usiwashukuru sana wale waliokusaidia. Washukuru, yani usiwashukuru sana marafiki zako. Washukuru sana maadui zako unapofanikiwa, kwa sababu wao ndio wamekufanya ufikirie mara mbili mbili, kwa sababu bila matatizo huwezi kufikiria, huwezi kuamka. Kila wakati utakuwa umepumbazika. Lakini yule anapokusonga mtu, kwa mfano anataka kuhujumu biashara yako, anataka kukuletea mipango mibaya katika biashara yako, anakusema vibaya katika makazi zako, hapo ndio muda mzuri sana wa kuwa imara, kwa sababu unajua kule kuna watu ambao wako Unanisonga. Kwa hiyo unakuwa imara zaidi. Bahati nzuri kuku anatuambia sasa hivi muda umekwenda na inabidi tusimamishe kazi yetu hii. Na bila shaka rafiki yangu umenielewa, na mimi nimeamua kukupenda bure. Kuna watu ambao wanaamua kuchukia bure. Kuna watu watakuchukia bure tu bila sababu, au ni kwa sababu ya mafanikio yako, au ni kwa sababu walihisi haiwezekani, lakini imewezekana, wanaamua kukuchukia. Lakini mimi nimeamua kukupenda bure, na kwa kupenda kwangu bure nimekuletea ushuhuda wangu ambao nimeweza kuandika tangu 2016, na nimekupenda bure. Nimehakikisha kwamba hii nimetoa sadaka ya maisha yangu mwenyewe kwa kukwambia yale niliyokosea, yale niliyokutana nayo, changamoto nilizokutana nazo, na kupitia ushuhuda wangu utajifunza masuala mengi sana. Hakikisha una subscribe kwenye account yangu ya YouTube na unaweza comment chini ya video hii ukauliza maswali, na unaweza ukauliza maswali ukaweza kutoa maoni yako, na hakika mimi nitaweza kujibu mara moja. Mwalimu mkubwa ni uzoefu. Mimi na uzoefu mkubwa sana katika swala la ujasiriamali, na kwa miaka yote hii nimefanya ujasiriamali na uzoefu mkubwa sana katika swala la ujasiriamali. Kwa miaka yote hii nimekutana na changamoto mbalimbali na zote nimeweza kuzitatua. Ukiona nyani amezeeka ujue amekosa mishale mingi. Sasa hivi natimiza miaka 40 na hii ni sadaka kwangu kwako. Asante sana na kupenda sana.